Nimemtaka Katibu Mkuu Afya aanzishe hatua za kinidhamu dhidi ya kila mtumishi au mtumishi yeyote au mtu yeyote aliyeenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya. Hizi bidhaa za afya hizi ambazo leo zinatufanya tushindwe kujibu maswali, Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mema Dr. John Pombe Magufuli aliingia madarakani, alipoapishwa tu alienda Muhimbili kwa kuonyesha kwamba anatambua changamoto za afya zikiwepo mambo mengi, upungufu wa watumishi, upungufu wa vitanda, magodoro, dawa hazipo, kila kitu, vipimo shida, mionzi vya uchunguzi shida. Akawekeza pesa ya kutosha. Sisi tulipaswa kuibeba hii ajenda moyoni kama kipaumbele chetu, lakini leo unakuta watu wanaenda kufanya mifumo ya ununuzi wa ugavi kinyume na sheria, kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya, alafu tunakuwa tunao. Hii ni hapana. Wanawakwamisha na kuwakatisha tamaa watumishi wachache wanaojitoa sana, kwa sababu kuna watu fulani wana nafasi zao, hawataki kuchukua hatua dhidi ya uzembe huu. Aidha, nimemwagiza Katibu Mkuu aunde kamati kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya mapitio ya mikataba ya washitiri wa bidhaa za afya nchi nzima na kushauri ipasavyo juu ya hatua stahiki za kuchukua. Afanye tu mapitio ya hii mikataba, ashirikiane na ofisi ya Rais TAMISEMI, tujue kwani tunaachana achana vipi mpaka tunakuta tunauziana dawa kinyume na mkataba, afu mwingine analipa pesa anajua kabisa mkataba sio. Kuna shida gani? Kwani tumekubaliana kwamba hii bei iliyokuwa hivi sasa ipande hapa, si kuna taratibu zake? Isije ikawa mshitiri sijui mlipuko wa ugonjwa gani ndio kichaka sasa cha kutaka kupitisha mambo ambayo kumbe hata hayakustahili. Kwa hiyo Katibu Mkuu nimemwelekeza afuatilie hili swala. Vile vile Katibu Mkuu Afya aratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na ofisi ya Rais TAMISEMI na makatibu tawala wa mikoa kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Hivi inakuwaje kule kuna ofisi ya mkuu wa mkoa na kuna ofisi ya katibu tawala wa mkoa, alafu kuna ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, alafu kuna ofisi ya mkuu wa wilaya ya halmashauri? Mambo haya yote yanatokea hapo. Wapi tumeachana? Ili eneo wapi kuna ulegevu? Hivyo akafanyie kazi kuratibu zoezi la maboresho ya miongozo ya ushirikiano na hizi ofisi za mikoa na halmashauri zilizoko huko ili kuimarisha ufuatiliaji na uangalizi wa uendeshaji wa hospitali hizi. Kama ni shule ya kuwafundisha waheshimiwa wakuu wa mikoa na kuu zote, Mheshimiwa DC na kuu zake, tuwafundishe sehemu fulani ya namna gani wanaweza wakafuatilia hivi vitu, wakashauri huko huko, wakatuletea taarifa, ikibidi wakachukua hatua za awali huko huko, ili hawa watu wachache wanaovuruga vuruga mfumo wabanwe huko huko kabla sisi hatujakwenda kule supervision ya ufuatiliaji wa kina. Vile vile nimemwagiza Katibu Mkuu Afya ndani ya siku 14 kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021 anipatie taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa katika taarifa ya kamati ya ufuatiliaji wa masuala haya, kwa kuwa masuala haya yametokea wakati huko halmashauri na mikoani wapo waganga wakuu wa halmashauri na wapo waganga wakuu wa mikoa husika, ambao hawa kimsingi ndio wawakilishi wa wizara, yani wanaiwakilisha sekta ya afya katika kusimamia huduma za afya. Sasa tumeachanaje? Inakuwaje mpaka tuagize kamati hii yaibuliwe haya yalikuwepo siku zote na wao hawasemi, hawaleti taarifa? Hivyo aniletee taarifa ya utekelezaji inayojibu masuala yote yaliyoibuliwa na ushiriki au kutokushiriki kwa hizi timu za waganga wakuu wa halmashauri na mikoa walioko huko ambao ni wawakilishi wa wizara. Vile vile hatujaishia kwenye halmashauri na mikoa, tumekuja hapa wizarani. Ndani ya siku hizo 14, Katibu Mkuu Afya Profesa Mchembe, hapa wizarani napo tunao wataalamu wabobezi ikiwemo kurugenzi zinazohusika na usimamizi na ufuatiliaji wa uendeshaji wa hospitali hizi, hususan idara ya tiba na huduma za uchunguzi pamoja na idara ya mfamasia mkuu wa serikali. Hivi hawa wao iko wapi ripoti yao walioyaonaga haya wakayachakata wakasema hii hapana, Chukua waziri, chukua katibu mkuu, chukua mganga mkuu wa serikali, hapa tunapendekeza hivi. Kwa hiyo kama tunavyofuatilia kwenye halmashauri na mikoa, na hapa wizarani pia tunao watu tumewakabidhi hili jambo. Sasa haiwezekani tukafikia kipindi hiki haya mambo yanafika hivi, kamati inatuletea na sisi tupo. Afanyie kazi eneo hili. Aidha, nimeelekeza katibu mkuu afya kwamba asimamie yafanyike mapitio ya ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya bodi zote za ushauri wa hospitali za mikoa na kubaini kwa nini zimeshindwa kutimiza wajibu wao wa kunishauri nikiwa kama waziri mwenye dhamana na afya kwa mujibu wa majukumu yao kwa kadri ya tangazo la serikali namba 308 la mwaka 2014. Ndugu wanahabari, nimeona niwaite nyie ili kwanza mfahamu, muweze kuwafahamisha wananchi kwamba malalamiko yao tumeyapokea kwa uzito mkubwa na tumefanya zoezi mahususi kwa kuanzia na hospitali hizi 28 ili waendelee kutupa ushirikiano wa yote yanayotokea huko, maana wao wako karibu sana na hizi huduma. Sisi ni serikali inayosikia na inayochukua hatua. Tutafanyia kazi kila hoja wanayotusaidia kutuletea, na tumeanzia hospitali 28 za rufaa za mikoa, hatujaishia hapo. Wiki ijayo tunaendelea halmashauri, kituo kwa kituo, wakatueleze na wenyewe hali ikoje, zilifika kwa mgonjwa zikanywewa ama hakuna ushahidi. Kila dawa nchi hii katika ardhi hii iliyonunuliwa itabidi apatikane aliyekunywa pasipo shaka. Tukitoka huko tunakwenda hospitali za kanda, tunakwenda hospitali za taifa. Hapa lazima tuelewane.